Bwana, jana imepigwa mechi ya Ihefu dhidi ya Yanga ambayo imeisha kwa Yanga kushinda goli moja, goli la Aziz Ki. Sasa hapa na kuonyesha jinsi ambavyo wachezaji wakubwa wanafanyaga kwenye mechi ambazo zinakuwa ngumu, ni maamuzi gani ambao wanayafanya. Ukiangalia mpira jana ulitoka huku juu, ukiangalia mpira ulitokea huku juu huku, ulitoka hapa juu kwa mchezaji huyu hapa. Baadaye huu mpira ukasogea mpaka hapa kwa Aucho. Aucho huyu hapa. Mpira ukaja hapa. Ulivyokuja hapa, ukimwangalia Pacome huyu hapa. Pacome huyu hapa. Kwa hiyo ukitegemea kabisa kwamba aidha labda Aucho ataupeleka mpira labda mbele huku, ataupeleka huku mbele, lakini alichokifanya Aucho ilibidi amwangalie Pacome anaendeje. Ilibidi amwangalie Pacome anaendeje. Mara baada ya Pacome kupita mbele zaidi, akaja akasogea hapa. Unaona? Akasogea hapa katikati. Sasa ukiangalia jinsi ilivyokaa huwezi kuona kama pia Aucho anaweza katoa pasi hapo, lakini Pacome alivyokaa hapo, ukiangalia Pacome amekaa hapa, mpira huu Aucho yupo huku, Aucho huyu hapa akautoa mpira ukaja hapa, ukasogea hapa, kwa sababu Pacome akawa ameshasogea mbele kidogo. Kwa hiyo Pacome alienda na mpira kidogo, aliposoma beki, ukiona laini ya mabeki imejipanga hivi, umeona? Imejipanga hivi, wote wanategemea kwamba Pacome akija huku, Pacome akija huku mpira anaweza kautoa cross ukaenda hivi. Lakini alichokifanya Pacome ni tofauti kabisa. Alipopata mpira Pacome akasogea nao huko huko, Akasogea nao huko huko ambako alikuja, lakini alichokifanya ni hiki hapa. Baada ya kupata ule mpira kwanza akawatishia kama anataka kupiga mbele. Unaona kama anataka kupiga cross ya ndani, ile kama cross ya kuhitaji goli ili watu wakashambulie kichwa kule, lakini alichokifanya ni akili kubwa sana ambayo inahitaji mchezaji ambaye yupo creative. Tukimwangalia Pacome huyu hapa, unaona? Na ukiangalia kiutaalamu zaidi unaweza ukafikiri kwamba jamaa anaweza akapiga labda cross ije huku, labda ije huku, alafu akina Gwede huyu hapa, Aziz Ki huyu hapa, unaona? Kwa yeye wengi au mabeki unaona kama walivyojipanga, mstari walivyojipanga huu hapa. Wao walitegemea cross ikija huku, maana yake watamdhibiti nani? Watamdhibiti huyu hapa. Huyu Gwede asifunge goli. Lakini Pacome alichokifanya ni kitu kidogo tu, yani ni kitu cha kutumia akili kubwa sana. Alichokifanya Pacome yeye akafanya kitu ambacho hakuna mtu ambaye angetegemea. Huyu hapa tena. Pacome huyu hapa alichokifanya mpira huu hapa. Mpira huu hapa katikati hapa. Yeye alichokifanya badala mpira haupeleke kule, yeye akauleta huku. Aziz Ki huyu hapa akauleta hapa. Mpira ukaja hapa. Unaona? Mpira ulivyokaa hapo, Aziz Ki hakutaka hata kutuliza ule mpira kwamba labda angalie. Aziz Ki akauweka mpira kwenye nyavu moja kwa moja ukaingia huku. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni akili ambayo inahitaji wachezaji ambao akili zao yani zinafanya kazi haraka sana. Kwanza kitendo cha Pacome kutoa cross, kupiga V pass ije huku, na kitendo cha kuona jicho la kwamba mabeki hao kwa jinsi walivyojipanga, manake wao walitegemea kwamba hii cross ingeenda kule, lakini yeye alichokifanya ni kwamba aliamua tu kwamba ngoja kwanza ni watesti. Alichokifanya akaileta pasi huku ambako wao hawakutegemea, akaleta huku kwa Aziz Ki huyu hapa. Aziz Ki naye bila iana akaipeleka pasi golini. Ndio ilikuwa goli. Sasa ukiangalia engo hii ambayo imetumika hapa, hii engo ambayo imetumika hapa, engo hii kwa ambao umesoma mahesabu, hii ni nyuzi ngapi kama utaniambia hapa? Hii engo ambayo imefanyika hapa. Pasi katoka hapa, ikaja ikaenda kule. Sasa manake engo hii ndio ambao wanakuambia tafuta engo hii ni nyuzi 90, 45 au nyuzi ngapi? Hii hapa, hii engo ambayo imetumika, hii ambayo ipo katikati hapa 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 kati. So hilo ni goli ambalo wengi hawakutegemea kama lingeweza kufungwa. Hata Ihefu wenyewe hawakuamini kama lingefungwa lile goli. Yani hata setup ya mpira ilivyokuwa imekaa, yani hukutegemea kama lile goli lingeweza kufungwa. Sasa Aziz Ki na yeye baada ya kupokea ule mpira hakupata iana. Baada ya kuweka mpira akaingiza golini. Aziz Ki huyu hapa anashangilia, ameshafunga goli lake. Huyu hapa goli limeshaingia wavuni. Aziz Ki huyu, goli lile kule, kipa ameshalala kule, Aziz Ki anaenda kushangilia. Kwa maana yake lilikuwa ni goli ambalo lilihitaji ufundi mwingi sana, yani lilihitaji Ufundi mwingi sana. Aziz Ki ashamaliza kazi hapo, wapo wanashangilia na mshikaji wake Pacome, hawa hapa wote wanashangilia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo yani ilikuwa ni mechi nzuri ambayo imeamuliwa kwa ubora wa timu zote mbili. Ubora wa timu zote mbili. Ukiangalia Yanga walikuwa bora, lakini Ihefu pia walikuwa bora sana. So hii mechi imekuja kuamuliwa na uwezo wa wachezaji, yani hiyo tunaita professional players always they terminate the strongest or hard way. Kwa hiyo jana mechi ilikuwa ngumu, japo wengi walitamani, walikuwa wanahisi kwamba labda Aziz Ki angetoka mapema kwenye ile game, angetoka mapema, lakini kocha alichokifanya, kwanza watu walishtuka sana ile sabu ya Max Nzengeli. Kama mlivyokuwa mnaona, Max Nzengeli ni mtu ambaye ni energetic akiwa uwanjani, na jana amefanya hiyo kazi, lakini akatoka Max akaingia Pacome. Watu tuliamini labda angeweza labda kutoka Aziz Ki ambaye jana alikuwa anaonekana muda mwingi kama yani hana ile yani anaonekana mpira kama ulikuwa haupo kabisa kichwani mwake, lakini jana kocha ameonyesha ubora na ameonyesha kumwamini na akajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho nakihitaji kwa Aziz Ki ambacho ndo amekifanya jana na kufunga goli zuri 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 sana.